Well, siku nyingine tena katika TV yako pendwa, hapa naizungumzia Ga Power TV, lakini humu ndani naitwa John Justin John Alet, nipo hapa kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea katika mazingira yanayotuzunguka. Okay, siku chache zilizopita msanii kutokea Tanzania, namzungumzia Harmonize ambaye pale Instagram anatumia jina la Harmonize_TZ, amefanikiwa kufikisha jumla ya wafuasi ama followers milioni 9 katika mtandao wake wa Instagram. Hii inamfanya msanii Harmonize kushika nafasi ya pili kwa upande wa wasanii wa kiume Tanzania wenye wafuasi wengi katika mtandao huu wa Instagram. Ndiyo, napata jeuli ya kulizungumzia hili kwa sababu kuwa na wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii ni alama mojawapo ya kuonyesha kwamba kazi zako zinakubalika. Wapo watu wanaokukubali kupitia kazi unazozifanya, hasa hasa kwa wasanii ni alama kubwa sana kuwa na wafuasi wengi. Lakini namba 1 inashikiliwa na msanii Diamond Platnumz ambaye yeye amefanikiwa kuwa na wafuasi kama milioni 15.4 hivi. Lakini namba 3, kitoka namba 2 ambayo inashikiliwa na Harmonize, namba 3 anashikilia msanii Rayvanny. Hawa wote waliwahi kuwa chini ya rebu ya WCB Wasafi, lakini hivi sasa kila mtu kashachukua njia zake na anafanya shughuli zake. Harmonize yuko chini ya Konde Music Worldwide, lakini Rayvanny yuko chini ya Next Level Music na ni CEO wa record label hiyo. Lakini Rayvanny yeye ana jumla ya wafuasi milioni 8.7 na namba 4 inashikiliwa na mfalme wa muziki wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba, ukipenda unaweza kumuita King Kiba, akiwa na wafuasi milioni 8.4. Jamani, mkimya sana huyu, atakagi mambo mengi. Waswahili wanasema hana mbambamba. Una nafasi ya kutoa maoni kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii juu ya hili swala ambalo nimeweza kukupa taarifa zake. Lakini usisahau kwamba akaunti zetu zote mbili zinapatikana kwa jina moja tu la Ga Power TV, iwe Instagram, Twitter, jina ni moja. Lakini zaidi usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha turn on notification. Mimi naitwa John Justin John Aleti, hadi wakati mwingine.